Maajabu, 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 maajabu! Tumeshuhudia maajabu Young Africa dhidi ya kikosi cha timu ya Singida Black Stars, Yanga akiibuka na ushindi wa goli 3-0, mechi ambayo imegubikwa na maajabu maajabu kwelikweli. Mapema tu Young Africans wakiwapata kwa kupitia bao kali kabisa la Allan Okello akipiga mpira free kick, ambapo Metacha Boniface Mnata akazua gumzo kwelikweli, hajajitikisa wala hajatikisika, ule mpira ukajaa kambani. Metacha Mnata hapo hapo akatolewa na kocha wao wa muda Muhibu Kano, akamwambia bwana Metacha nenda nje, aingie Amas Abasagie. Amas Abasagie ameingia, watu wakijua labda Metacha aliwachoma, labda Amas anaweza akafanya kazi yake vizuri, lakini cha kushangaza sasa Amas Abasagie akaenda akaokota chuma mbili, akafungwa goli mbili. Allan Okello huyo huyo aliyompiga Metacha akampiga na yeye Amas Abasagie akafunga na yeye bao. Lakini lingine likifungwa na Mudathir ya Abbas. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kwa maana leo Singida Black Stars wamecheza chini ya kiwango, hawajaonyesha kabisa kwamba walikuwa na mechi ya ushindani dhidi ya Yanga. Wamecheza kawaida mno, yani wanaendelea kudhihirisha kwamba Singida kwa Yanga si lolote, si chochote, ni timu ya kawaida kweli kweli. Yani inajulikana kabisa kwamba wakicheza na Young Africans hakuna kabisa chochote ambacho wanaweza wakajitutumua. Leo yamefanyika maajabu kwelikweli. Hao Singida Black Stars ambao wakicheza na Simba utaona balaa lao, huwa wanakaza vibaya vibaya, huwa hawataki masihara, huwa hawataki utani kabisa dhidi ya Simba. Tena wakifungwa mara zote huwa wanamvagani mwamuzi, wewe mwamuzi vipi bwana, umefanyaje wewe mwamuzi, acha hizo bwana, wewe mwamuzi. Wamepigwa na Yanga chuma tatu kama wamesimama, chuma tatu kama wamesimama.
Tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa?
Allan Okello akipiga mpira free kick, ambapo Metacha Boniface Mnata akazua gumzo kwelikweli, hajajitikisa wala hajatikisika, ule mpira ukajaa kambani. Metacha Mnata hapo hapo akatolewa na kocha wao wa muda Muhibu Kano, akamwambia bwana Metacha nenda nje, aingie Amas Abasagie. Amas Abasagie ameingia, watu wakijua labda Metacha aliwachoma, labda Amas anaweza akafanya kazi yake vizuri, lakini cha kushangaza sasa Amas Abasagie akaenda akaokota chuma mbili, akafungwa goli mbili. Allan Okello huyo huyo aliyompiga Metacha akampiga na yeye Amas Abasagie akafunga na yeye bao. Lakini lingine likifungwa na Mudathir ya Abbas. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kwa maana leo Singida Black Stars wamecheza chini ya kiwango, hawajaonyesha kabisa kwamba walikuwa na mechi ya ushindani dhidi ya Yanga. Wamecheza kawaida mno, yani wanaendelea kudhihirisha kwamba Singida kwa Yanga si lolote, si chochote, ni timu ya kawaida kweli kweli. Yani inajulikana kabisa kwamba wakicheza na Young Africans hakuna kabisa chochote ambacho wanaweza wakajitutumua. Leo yamefanyika maajabu kwelikweli. Hao Singida Black Stars ambao wakicheza na Simba utaona balaa lao, huwa wanakaza vibaya vibaya, huwa hawataki masihara, huwa hawataki utani kabisa dhidi ya Simba. Tena wakifungwa mara zote huwa wanamvagani mwamuzi, wewe mwamuzi vipi bwana, umefanyaje wewe mwamuzi, acha hizo bwana, wewe mwamuzi. Wamepigwa na Yanga chuma tatu kama wamesimama, chuma tatu kama wamesimama. Metacha amechukua za kwake, amechukua kwake moja, Amas amechukua za kwake mbili, jumla ni 3-0. Allan Okello goli lake la 9, amefikisha goli 9 kwa sasa kwenye ligi na anaondoka zake akiwa na furaha na shangwe juu kweli kweli mara baada ya kufunga idadi hiyo magoli. Mambo kweli kweli Allan Okello. Lakini to me nafikiri kwa upande wa Singida Black Stars wanapaswa kujitathmini sana. Yaani wamekuwa na Maigizo mengi sana when scam wanacheza na Yanga, yani hawaonyeshi kabisa kama ni timu ya ushindani, hawaonyeshi kabisa kwamba kuna chochote kitu ambacho wanakihitaji. Kumbuka hawa Singida wanapambania nafasi ya nne kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa kushiriki michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika, kama huwezi kupambana, kama huwezi kujituma, inakuwa ni kazi bure kwelikweli. Yani inakuwa ni kazi bure kwelikweli, kwa sababu unakuwa haujafanya chochote kitu. Sasa kama unashindwa kufanya hivyo, it means kwamba unaleta mzaha mzaha hivi, wanaleta mzaha mzaha. Unapokutana na timu kama Young Africans, unapaswa kuonyesha jitihada kwelikweli, yani unapaswa kupambana kwelikweli, unapaswa kwelikweli kutumia nafasi ambazo unazipata, lakini pia unapaswa walau kuonyesha kwamba una uwezo wa kushindana na Yanga, kwa sababu fahamu ya kwamba hawa Singida Black Stars ndio watakayekutana, wataenda kushiriki michuano ya CAF Confederation kama watamaliza nafasi ya nne. Sasa kama wanacheza kwa perception hii ya kucheza kawaida kawaida dhidi ya Young Africans, wanategemea wataenda katika hatua pengine ya makundi, wataenda katika hatua ya robo finali, pengine wataenda kumfunga nani huko? Yaani Singida wanapaswa kujitambua na wanapaswa kutambua kwamba ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa, ni timu ambayo ina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa, ni timu ambayo ina uwezo wa kumiliki mchezaji yoyote inayomtaka, lakini mbele ya Young Africans hawaleti ushindani kabisa, wanacheza very very normal, yani kawaida kabisa, kama vile unasukuma mlevi. Yani Young Africans wanajipigia tu kiulaini kabisa bila tabu yoyote, kiulaini kabisa bila tabu yoyote. Yani Yanga wamejipigia na Singida wametulia tuli kama hakuna kilichotokea. So my point ni nini? Ni kwamba Young Africans wameshinda flexible kabisa, wameshinda wakiwa wameenjoy kabisa, wameshinda bila mbilinge mbilinge ya namna yoyote ile, na wamekaa zao kileleni pale Young Africans. Wana pointi zao 56 sasa, ikiwa na gap la pointi 2 dhidi ya Simba Sports Club. Mara baada ya kukaa pale sasa gap limebaki hivyo, gap limerudi pale pale la pointi 2 na Simba ameshushwa pale kileleni, ameshushwa leo kileleni Simba Sports Club. Mudathir Yahya amefunga Allan Okello dakika 14 na dakika 89, lakini Mudathir Yahya basi amekuja kupiga bao dakika za jioni jioni kabisa hapo, so utaona namna ambavyo imekuwa. Kwa upande wangu naweza kusema Yanga wana timu nzuri sana ya kushindana, lakini Singida Black Stars hawajawapa game ambayo unaweza ukasema ni game ya ushindani, game ambayo wanaweza wakazungumza kwamba leo wamecheza mpira, wamepata ushindi wa kishindo, kwa maana kwamba eti wamepata upinzani mkubwa. To me hawajapata upinzani mkubwa. Wamekutana na timu ambayo ni jepesi sana kwao, timu ambayo haijawahi kuwasumbua na wala haiwasumbuagi, timu ambayo wala haiwapagi jasho wala haiwatoagi jasho. Singida wanapaswa kuprove watu kwamba wana uwezo wa kucompete kile ambacho wanakifanya dhidi ya Simba na kile ambacho wamekuwa wakifanya mara zote dhidi ya Simba Sports Club, hebu akiapply siku moja dhidi ya Yanga. Hicho ndicho ambacho watu wengi wanahitaji, kwa sababu wana mtu kama Amos, wana mtu kama Ots Mwaku, wana mtu kama Elvis Baranga Rupia, wana mtu kama Keyekeh Emmanuel, lakini pia wana mtu kama Andy Kofi Cyril, wana mtu kama Ibrahim Imoro. Hao wote wana uwezo, kina Lamine Jeju, hao wote wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, lakini hawaonyeshi. Yaani issue ni kwamba hawaonyeshi kile ambacho wanakifanya wakikutana na wapinzani wao ambao ni Yanga Afrika. So wanapaswa kupambana kweli kweli, wanapaswa kutengeneza ushindani na kubuild ile trust ambayo watu wameiweka ili kuona kwamba inakuwa vipi, kwa sababu wanapocheza legelege ndivyo ambavyo watu wanaendelea kuweka kwenye akili yao kwamba Singida ni mdobwedo, wanavutana Yanga ni mdobwedo mdobwedo kweli kweli, yani wanafungwa kiurahisi kweli kweli, yani kiurahisi. By the way, Allan Okello anaendelea kuonyesha mwamba wake na kwa sasa anaendelea kuonyesha yeye ni mchezaji wa thamani kubwa sana ndani ya kikosi ya Yanga, anafunga sana magoli, ana assist pia. Na yeye ukimzungumzia Allan Okello utamzungumzia kwenye poti moja, Allan Okello, Chama Clatous, lakini pia Faisal Salum Feitoto. Hao ni wachezaji ambao wote kwa pamoja wana uwezo mkubwa sana wa kucompete na wakaenda kufanya mambo makubwa sana. MVP tuzo inaweza ikawa ngumu sana msimu huu kwa sababu hawa wachezaji wote kila mechi lazima wakuonyeshe kitu cha ziada. So Young Africans, kudos kwao, wameshinda na wamekaa pale kileleni, lakini Singida tuna doubt bado, tunahitaji kuona ushindani wao, tunahitaji kuwaona wakiamka basi, wakionyesha na wao kwamba ni timu ambayo ina quality, imesajili wachezaji imara, wachezaji wenye quality, wenye ubora, tuwaonage na wao wanacheza cheza namna gani. Ndio hao ndio Singida ambao tunawajua sisi. Singida Black Stars, Singida Black Stars, Singida Black Stars nimewaita mara ya kwanza.
Singida Black Stars nimewaita mara ya pili. Singida Black Stars nimewaita mara ya tatu. Singida Black Stars, you need to fight. Yaani mnapaswa kufight. Vile ambavyo mna fight dhidi ya Simba ndivyo ambavyo mnapaswa kufight dhidi ya Yanga. Of course, watu watasema mbona Simba na walicheza na Coastal Union jana, Simba alishinda. Lakini hebu jaribu kutazama Simba alivyocheza na Coastal Union jana. Simba aliomba mechi iishe ile. Coastal ni kweli walitangulia, lakini Simba akarudisha goli zake zote na akaja akapata goli la ushindi. Lakini angalia Coastal Union walivyong'ata meno, walivyokuwa wakisalimia lango la Simba kila wakati. Yaani wa Simba akifunga macho hawa hapa, Simba akifumba macho akifumbua hawa hapa, na ilifika muda paka ilibidi Chama aombe pia mwamuzi, mwamuzi maliza mechi, maliza mechi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna game ambayo Simba amekutana nayo ya lele mama. Kila game anayokutana nayo ni game yenye intensity sana, game yenye fighting spirit wa wachezaji, game yenye wachezaji wakiwa na ile winning mentality, yani unaona kabisa zile fighting zao, unaona namna ambavyo wanamwaga jasho, namna ambavyo wanaonyesha kuna kitu cha ziada wanakihitaji. So we need to see this kwamba unapokutana na timu fulani, hata kama huko nyuma pazia yamezungumzwa mengi kwamba hawa jamaa wana ushikaji, basi tuone inakuwaje kuwaje, kwa sababu Simba na Coastal of course ilishazungumzwa tangu zamani kwamba wale jamaa wana ushikaji, lakini tazama wanapokutana namna ambavyo mambo huwa yanakuwa, tazama namna ambavyo huwa moto unawaka uwanjani, na hivyo ndivyo ambavyo tunataka kuona pia hata kwa Singida Black Stars ambao wao jana hata kocha wao alizungumza akasema hii mechi ya leo hawatacheza kifamilia, haitakuwa kama watu wanavyozungumza mara zote kwamba ni familia, family game, haitachezwa kama family game, itapigwa bonge moja la mechi, lakini hatujashuhudia hiyo mechi ambayo tulikuwa tunataka kuiona. So hata kama kuna nyuma pazia watu wanazungumza bwana, kuna ushikaji wenu, ushikaji sio kitu kibaya, kwa sababu ushikaji ndio ile wanasema kusaidiana pale ambapo watu wana shida, kupeana wachezaji, kupeana makocha na nini, hatuna shaka na hilo, lakini tunataka kuona ule ushindani, ile fighting spirit, quality ya mchezaji mmoja mmoja, na mtu anafungwa lakini unajua kabisa kweli huyu kafungwa. So unafungwa alafu tunaona tu kama vile wachezaji wamecheza kwa drama hivi, kama vile hakuna walichokifanya uwanjani, yani kama vile walikuwa wanasubiri tu kufungwa. Hicho ndicho ambacho sisi tunakipinga, na tunahitaji ligi yetu ifike mbali, ligi yetu iwe bora sana. Na Yanga sio kwamba hawana quality, wanayo, lakini tulikuwa tunahitaji kuona pia Singida Black Stars na wao wakijitutumua kweli kweli, kuonyesha kwamba Yanga wao Singida kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza wakifanya. Yes, all in all Yanga kwa kileleni pale. Wamecheza game sawa. Sasa anasubiriwa lini ambaye nani atakuja kudondosha hapa ili
Ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 ya Leo kucheza.